Tunaona anapambana, anapambana, anapambana mpaka Mungu anasema, Daniel, ngoja nikupe akili. Akasema ngoja nikupe akili. Kwa nini Mungu anamwambia nikupe akili? Kwa sababu alijua kabisa. Hebu ngoja, ni Danieli 9 ule mstari wa 22.
Daniel 9 mstari wa 22.
Ehe, soma hii.
Ngoja nifungue hapa. Daniel 9 mstari wa 22.
Danieli 9 22.
22.
Akaniagiza akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Endelea pale chini, endelea chini kidogo.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari.
Ishia hapo hapo kwanza, tusiende mbali. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri.
Yako.
Nimekuja kwanza, sio nimekupa kukupa upako, nimekuja kukupa akili.
Pasha.
Maanake huyu mtu alikuwa anaomba bila akili. Unajua kuna akili za kiroho. Unajua kuna mahali Mungu tu anaweza kukuonea huruma za ngoja nikupe akili. Badilisha mfumo wa kuomba. Wengi hawajajibiwa kwa sababu maombi wanayoomba hayajabeba akili. Kuna mahali pengine ukisoma Biblia inasema awafunulie akili mpate kuelewa maandiko. Kwa nini aifunue akili? Ili tuelewe maandiko. Kwa maombi yoyote yasipoomba katika ufahamu wa kimungu haiwezi kuleta majibu. Daniel anapiga na Biblia inasema ilikuwa siku ya 21. Ana maombi ya siku 21. Anasema toka siku ya kwanza ulipoanza yale maombi ilitolewa amri katika, yani mkuu wa anga alitolewa amri kufunga anga, maombi yako yasisikike.
Amri.
Kwa nini maombi yasisikike? Manake maombi yasisikike. Hebu tufungue kitabu cha Ezekiel. Yaani namshukuru sana Mungu kwa ajili ya somo hili, na naamini ambaye uko nyumbani, kama unaamini kutoka utatoka. Ezekiel 19 mstari wa 9.
Ezekiel 19 mstari wa 9.
Soma hiyo.
Biblia inasema wakamtia katika tundu kwa kulabu,
Wakamtia katika tundu kwa kulabu,
wakamleta kwa mfalme wa Babeli.
wakamleta katika mfalme wa Babeli. Kwanza roho mfalme wa Babeli manake nini? Bible inasema Babeli ndiko kwenye roho chafu zinakokaa. Kwa mfalme wa Babeli manake ndiye mtawala wa roho chafu. Afa wakamshusha huko ili afanye nini huyu mtu amemshusha? Endelea kusoma.
Wakamtia ndani ya ngome.
Jambo la kwanza wakamweka kwenye ngome. Waombaji wengi wanaomba wako kwenye ngome. Unafahamu ngome eti? Yaani ngome hakuna kitu kinapenyaga huko. Ndio maana hata kwenye vita kuna kuwaga na ngome. Ngome ni mahali pa kuficha watu ili wasiathirike. Sasa muombaji akishawekwa kwenye ngome, maanake maombi yake hayataasili chochote anachoomba. Wewe unapiga kelele, shetani yuko nyuma yako anakucheka tu. Navunja shetani, anasema nipo. Navunja shetani. Wewe angalia kama muombaji, kitu cha kwanza kuonekana kama shetani anakufanyia ziaka. Angalia kama ni muombaji. Muombaji yoyote, sifa ya kwanza ya muombaji sio muongeaji. Sifa ya pili ya muombaji sio mtu wa kukaa sana na makundi ya watu. Sifa ya tatu ya muombaji sio mtembeaji tembeaji ovyo. Sifa ya nne ya muombaji, anaanza kujiona mwenyewe, tabia zake zinabadilika. Sasa muombaji ni muongo, muombaji msengenyaji, mchonganishi, tena ndio anakuamini kanisani kwako, wewe unatumiwa kwenye roho ya mapepo, sio maombi. Na unahitaji Mungu akujibu, labda Mungu wa upande wa bibi zako, lakini Mungu wa mbinguni anazo kanuni. Yaani kanuni ya Mungu kujibu maombi ni kama mtangazaji hapo, njaa inakuuma. Hakuna shortcut kupika ugali. Yaani hakuna shortcut, haijalishi njaa yako iko kiwango gani. Utawasha moto, mkaa unasumbua kuwaka, utasubiri mpaka ukoree. Cha pili kinakuja kutenga maji, yanachukua dakika 20 30, yani hiyo haihusu, unabidi usubiri. Hauwezi kusema nimetenga maji nimwagie unga tu hivyo hivyo, maana njaa inaniuma. Hakuna haraka kwenye kuandaa chakula. Utafata kanuni zote ndio mpaka ugali uive. Hata maombi ili ujibiwe, ziko kanuni za kuzifuata, ndipo Mungu ajibu maombi yako. Sasa huyu jamaa anapewa akili ya kujua kushinda, sio kupiga. Sasa huyu mwingine amechukuliwa, amewekwa kwenye ngome. Hebu malizia pale chini.
Anasema sauti yake isisikiwe tena juu ya milima ya Israeli.
Kumbe shida ya muombaji huyu, mtu aliyemshusha kwenye ngome, ilikuwa sauti yake, sauti ya maombi yake isisikike.
Kwenye milima ya Israeli. Hivi unajua, nikwambie kitu, mimi nimeomba sana milimani. Watu wengi wanaenda milimani, milimani zinatawala roho. So milimani, kama una upako wa kuomba usiende, unaweza kuacha ulicho nacho. Yaani ukaenda na upako ukarudi mkavu, ukaacha kila kitu. Kwa nini? Kama una viwango, sababu ya muda ningekwambia aina za maombi. Maombi ya siku 3 yanasaidia nini mtu anapofunga siku 3? Siku 7 yanasaidia nini? Unajua mwingine amefunga siku 3 anaomba jaribu. Kuna kanuni ya maombi, siku 3 sio za kuomba ujibiwe maombi yote. Zina kanuni yake hizo siku 3, najisogeza mbele za Mungu. Sasa mahali pa kujisogeza mbele za Mungu watu nataka tujibiwe. Na tayari hizi falme, huyu kumbuka, tunarudi kwa Daniel pale. Anapewa akili. Huyu tunamuona, jambo la kwanza, anakamatwa, anawekwa ngomeni.